السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, tumemhimidi Allah jalla jalaluh, tumemtakia rehma na amani Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na popote hapo ulipo nakwambia, waonaje ukimsalia Rasulullah? Waonaje ukisema na wewe hapa ulipo, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tuliukaribisha mwezi wa Ramadhan, mwezi mtukufu. Ramadhan ni shahru al-Quran, Ramadhan ni mwezi wa Quran. Allah anatuambia katika Suratul Baqara aya ya 185, shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa Quran. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao imeteremshwa Quran. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao imeteremshwa Quran ili iwe ni uongofu kwa watu na hoja zilizo wazi za uongofu na upambanuzi baina ya haki na batil. Shahru Ramadan shahru alquran, shahru Ramadan shahru siyam. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kufunga saum. Allah anatuambia katika Suratul Baqara aya 183, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ramadan shahru siyam, Ramadan ni mwezi wa kufunga saum. Allah anasema enyi mlioamini. Tunasema siku zote unapomsikia Allah yuwasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, jua ya imma huwa kuna maamrisho, hao waamini wanaamrishwa, hivyo inawalazimu kufuata hayo maamrisho, au kuna makatazo, hivyo Walazim wayaepuke, wajitenge, wajiepushe na hayo makatazo. Hapa Mwenyezi Mungu yatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Hapa kuna maamrisho. Kutiba alaikum siyam, mmefaridhishiwa kufunga saumu, mmelazimishwa kufunga saumu. Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaridhishiwa kufunga saumu, enyi mlioamini mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mungu, ili mpate kuwa na takwa. Ramadhan shahrun tufattahu fihi abwabu aljanna wa tughlaqu fihi abwabu an-nar wa tusaffadu shayatin. Mwezi wa Ramadhan, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia idha jaa Ramadhan futihat abwabu janna wa ghulqat abwabu an-nar wa suffidat ash-shayatin. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad rehma na amani zimfikie, anasema Ramadhan inapokuja milango ya pepo inafunguliwa na milango ya moto ikafungwa na mashetani wanafungwa kwa minyororo. Ramadhan shahrun fihi lailatul qadr hiya khairun min alfi shahr man hurima khairaha faqad hurima alkhaira kulluh. Kuna sura kamili katika Quran inaitwa Suratul Qadr. Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla' alfajr. Hakika sisi Mwenyezi Mungu yuwasema tumeiteremsha Qur'ani katika Lailatul Qadr, usiku wa cheo. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko katika ghari Hira, yuko peke yake. Faj'a anateremka Jibril, anamkaba Rasulullah, anamsukasuka Rasulullah, anamwambia Rasulullah iqra. Ya Allah, Mtume anasema, Mtume anajibu, anasema ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Ingekuwa ni mimi na wewe leo, anakuja mtu anakwambia soma, wewe utamuuliza, wewe utamwambia nikusomee nini? Kwa sababu wajua kusoma. Rasulullah bi abi huwa wa ummi, anajiwa na Jibril, anamwambia iqra, hapo kwenye ghari Hira. Hizi ndizo aya za mwanzo zinazoteremka. Anamwambia iqra, soma. Anamwambia ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Anamkaba zaidi mara tatu, anamwambia iqra, jawabu inarudi ile ile, ma ana biqari. Halafu zinateremka aya tano za kwanza, iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa linsana min alaq iqra wa rabbuka alakram alladhi allama bilqalam allama linsana ma lam ya'lam. Hizi aya ziliteremka katika Lailatul Qadr. Mtume anasema katika Lailatul Qadr, Huu mwezi wa Ramadhani, shahrun fihi lailatul qadr hiya khairun min alfi shahr man hurima khairuha faqad hurima alkhaira kulluh. Umo katika mwezi huu usiku ulio bora kuliko miezi 1000, atakayenyimwa kheri zake hakika kanyimwa yote ya kheri. Ukishanyimwa usiku huu, na ndio uko katika masiku 10 ya mwisho ya Ramadhan, ndio hili 10 ambalo la mwisho ambalo sisi hivi sasa twalianza. Tulifunga 10 la kwanza tukasema alhamdulillah, tukafunga 10 la pili tukamshukuru Allah. Kwa nini asihimidiwe Allah? Kwanza jua wewe unaposema alhamdulillah si kauli ya kibinadamu. Haya ni maneno mwenyewe Mwenyezi Mungu ametufundisha. Aya ya kwanza katika mushaf, katika Qur'ani, baada ya kusema bismillahir rahmanir rahim, unasema alhamdulillah. Maneno ya kwanza unapoanza kwenye msahafu baada ya bismillah unasema alhamdulillah. Nani aliyetufundisha hivyo? Allah jalla jalaluh. Sura ya kwanza kwenye Qur'an inaitwa Suratul Hamd. Adam alayhi salam, Allah baada ya kumuumba baba yetu Adam, Adam alichemua. Alipochemua akasema alhamdulillah. Neno la kwanza alilotamka baba yetu Adam alisema alhamdulillah, ikamjia jawabu yarhamuka Allah. Kama tulivyosema, sura ya kwanza katika Qur'ani inaitwa Suratul Hamd. Bal mambo mangapi yanapomfika mwanadamu, ikiwa ni jema zuri, pengine ameridhika nalo, anasema alhamdulillah. Pengine limemhuzunisha, amefikwa na huzni, amefikwa na maradhi, bado pale pale anasema alhamdulillah. Ramadhan ni mwezi wa dua. Baada ya Allah kutaja aya za kufunga wa mwezi wa Ramadhani, ameeleza aya ya dua. Ukirudi katika Suratul Baqara, utakaposoma aya za saum kama tulivyotangulia kuzisoma, mojawapo ni ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Baadaye tukasema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Baada ya hapo ikaja aya sasa inayosema Allah anatuambia katika aya ya 186 ya Suratul Baqara, Allah anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Ramadhan ni mwezi wa dua. Muombe Allah unapokuwa katika saum. Mwenyezi Mungu anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, na waja wangu watakapokuuliza habari zangu mimi nipo karibu. Allah kusema faqul. Aya zote ambazo utasikia yasalunaka an, Mwenyezi Mungu sema qul ama faqul, sema. Katika aya hii Mwenyezi Mungu mwenyewe amejibu asema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib qarib qarib, na waja wangu watakapokuuliza habari zangu mimi nipo karibu. Wa nahnu Aqrabu ilayhi min hablil warid, Allah yuko karibu zaidi ya ukaribu, yuko karibu. Ya Allah, fa inni qarib ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Saa zote muombeni Allah huku ukiwa na yaqini kuwa Allah ananiitikia, Allah atanijibu. Kwa nini isivyo hivyo? Na Mwenyezi Mungu mwenyewe asema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Waja wangu watakapokuuliza habari zangu, mimi nipo karibu, naitikia maombi ya mwombaji anaponiomba. Ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, naitikia maombi ya mwombaji anaponiomba. Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun, basi na waniitikie mimi na waniamini mimi ili wapate kuongoka. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwasema, thalathu da'wat mustajabat, da'watu as-saim wa da'watu al-madhlum wa da'watu al-musafir. Dua aina tatu mustajabat, ni zenye kuitikiwa, Allah anaziitikia. Da'watu saim, dua ya yule aliyefunga. Da'watu saim, akhi alkarim, akhi saim, ewe ndugu yangu mwema, ewe ndugu yangu uliyefunga, dua yako inatakabaliwa. Madam umefunga, enua mikono, nyenyekea kwa Allah. Da'watu saim, dua ya aliyefunga. Wa da'watu almadhlum, dua ya aliyedhulumiwa. E ndugu yangu, iogope dua ya uliyemdhulumu. Wa da'watu almusafir, na dua ya msafiri. Hili ni jambo ambalo wengi wetu tumelisahau, la shubh, hata hatulitendi. Dua ya musafir inatakabaliwa, dua ya saim inatakabaliwa. Mtume halkadhalika anasema, lisaimi inda iftarihi da'watun mustajaba, yule anayefunga pale anapofungua mwadhini kuna dua mustajaba. Na tunaposema wewe unapokuwa wasikia mwadhini, wakati umeshaingia kuwa sasa wa kufungua mwadhini, kula tende yako alhabib, kunwa maji, fungua mwadhini, omba dua. Kaa na watoto wako alhabib, kaa na mkeo na watoto wako, wafundishe watoto wako kuwa sasa twaomba dua. Unapokuwa wakaa na watoto wako, wafundishe kuwa mimi kama mzazi wenu, jinsi nitakavyokuwa mkubwa, bali mimi pia ni mtoto kama nyinyi. Kivipi ya Sheikh? Mimi pia na wazazi. Unawafundisha wale watoto jinsi ya kuomba dua, unawaombea wazazi wako. Anatoka mtu anamwendea Sheikh, anamuuliza, hal ana mina salihin, je, mimi ni katika waja wema? Je, mimi ni miongoni wa waja wema? Hal ana mina salihin, mimi ni miongoni mwa waja wema? Anamuuliza Sheikh.
Sikia jawabu, na kabla ya kuisikia jawabu na kuomba umswalie Rasulullah. Na pengine baadhi yetu, mimi nikiwa mmoja wao, tungeulizwa, ungemuuliza mtu, wewe waswali, wewe watoa sadaka, wewe wafunga? Huyu bwana anamwendea Sheikh, anamuuliza, hal ana mina salihin, je, mimi ni miongoni mwa waja wema? Sheikh akamwambia, hal tad'u liwalidaik, wewe unawaombea wazazi wako? Wewe unasema rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. We unamwambia Allah, e Mola wangu mlezi, nighufirie mimi na wazazi wangu, waghufirie wazazi wangu kama walivyonilea mimi nilipokuwa mdogo. Ya Allah, wewe wajua zaidi yangu. Mamangu ummi aliponizaa mimi alipata tabu. Ya Allah, na apa kwa jina la Allah, na sahibi yangu twafanya naye kazi pahala pamoja hospital, alitaka ahudhurie aweko pale alipokuwa mkewe iwazaa mtoto wake wa kwanza. Alivyomuona ahli yake, alivyomuona mkewe alivyokuwa na utungu saa ile iwazaa, basi huyu sahibi yangu alizimia, asema niliona kuwa mke wangu atakufa. Ya Allah, hupati fursa ukawa wenye kuwaombea wazazi. Rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ramadhan malipo yake ni babu Rayyan. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwasema, inna fil jannati babun yuqalu lahu Rayyan yadkhulu minhu saimun yawm alqiyamah la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum yuqal aina as-saimun fayaqumun la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum fa idha dakhalu ughliq wa lam yadkhul minhu ahad. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwasema, hakika katika pepo muna mlango unaoitwa Ar-Rayyan. Katika mlango huo watakaoingia siku ya Kiyama ni wenye kufunga saumu, hakuna mwingine yoyote atakayeingia. Kutaulizwa, kutatangazwa, kutasemwa aina asaimun, wako wapi wenye kufunga saumu? Fayaqumun, watainuka, watasimama waingie katika mlango huo. La yadkhulu minhu ahadun ghairuhum, hakuna mwingine atakayeingia ila wao tu. Nani hao? Asaimun, ndio watakaoingia katika babu Rayyan. Fa idha dakhalu ughliq falam yadkhul minhu ahad, watakapoingia mlango utafungwa na hakuna mwingine atakayeingia baada yao. Mlango gani huo? Babu Rayyan, moto wa Jahannam, annar. Twamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe. Una milango saba. Aljanna ina milango minane. Kuna babu salah, kuna babu tauba, kuna babu sadaqa, na mmoja wao ni babu Rayyan. Huu ni mlango ambao wenye kufunga wataingia.
Kuna watu wanafunga takriban miezi 5, na hapa nawaambia wengi wao ni ukhti zetu, wengi wao ni mama zetu, wengi wao ni wake zetu, wengi wao ni banati zetu. Naam, pia wako wanaume. Manhum? Watu wanaofunga mwezi wa Ramadhan, watu wanaofunga kule yaum al-ithnaini wal-khamis, wanaofunga Jumatatu na Alhamis, watu wanaofunga ayyamul bid, wanafunga kila tarehe 13, 14 na 15 ya kila mwezi wa Kiislamu, watu wanaofunga sit min Shawwal, watu wanaofunga katika mwezi wa Shaaban. Kwa nini? Kwa sababu Mtume naye alikuwa akifunga mwezi wa Shaaban. Hivyo ndugu yangu, kwa kumalizikia mwezi wa Ramadhan haimaanishi kuwa saum imekwisha. Funga sit min Shawwal, zifunge siku 6 za Shawwal. Baada ya hapo funga Jumatatu na Alhamisi. Ukiweza jua kalenda ya hisabu ya miezi ya Kiislamu, funga tarehe 13, 14 na 15. Na unapokuwa katika saum, kumbuka kuwa wewe dua zako zinatakabaliwa. Waombee wazazi, mwombee mkeo, waombee watoto, waombee Waislamu, waombee wagonjwa, Allah awape shifa. Waombee waliotutangulia katika makaburi. Sisi leo tuko fauqa al-ard, tuna ndugu zetu wako tahta al-ard katika makaburini. Waombe Allah awaghufirie, waombe Allah awakunjulie kwenye makaburi, waombe Allah awape nur katika makaburi. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Rahman ya Rahim ya Rabbal Alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. Ewe Allah, waghufirie amwatu wetu waliotangulia, amwatu wa Waislamu wote, waghufirie madhambi yao, wakunjilie kwenye makaburi yao, waondolee ya Rabbi adhabu alqabr, waepushe wao na sisi Allah tuepushe na adhabu alqabr, tulinde na adhabu alqabr. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa salli Allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
الجسور.